Utukufu wa Mungu dhidi ya watoto wa Mungu. Msaada uliopo katika utukufu wa Mungu dhidi ya watoto wa nani? Wa Mungu. Kwa sababu utukufu wa Mungu ukiwa juu yetu utatutenganisha sisi na dunia, na kila anayetutazama hataona sisi, ataona utukufu wa Mungu. Yaani akimtazama huyu hawezi kuona huyu, ataona nini? Utukufu wa Mungu. Akiona utukufu wa Mungu juu ya huyu atamwona nani? Mungu. Kitabu cha Kutoka 33 na ule mstari wa 13 mpaka wa 23.
Ukakumbuke ya kuwa taifa hili ndilo watu wako. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa, kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako mimi na watu wako? Bwana akamwambia Musa, nitafanya na neno hili ulilolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami nakujua jina lako. Akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako. Akasema, nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako.
Bwana Yesu asifiwe. Mahali tunapoendelea kusoma ni stori ambazo ndefu kidogo. Musa alienda mlimani akafunga siku 40 bila kula bila kunywa, na Mungu akampa kule mlimani mbao za amri 10. Na Mungu akamwambia kule mlimani, watu wako wameasi, wameiacha sheria yangu, rudi na hizi mbao. Lakini kule kule mlimani Mungu akasema, naomba niwaangamize watu hawa. Musa akamwomba sana Mungu kwamba Mungu, naomba usiwaangamize watu hawa. Mpaka Musa akasema, basi naomba unifute mimi kwenye kitabu chako, ila watu hawa naomba uwaache, kwa sababu itajulikana kama Mungu umeshindwa. Na Musa alipojitetea na hoja zake mbele za Mungu, Mungu akamsikiliza Musa. Na maandiko anasema Musa akashuka. Ukisoma vizuri unagundua Musa hakuwa peke yake mlimani. Utagundua alikuwa na Joshua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nasema alikuwa na Joshua? Wakati wanashuka, Joshua akasikia kelele, akamwambia, Bwana wangu, kuna vita? Akamwambia, hii sio sauti za watu wanaopigana vita. Sasa kumbuka, kama kule wanasherekea, wametengeneza ndama tayari, Haruni amewatengenezea ndama, alafu Joshua haelewi nini kinaendelea. Tafsiri nyepesi, Joshua alikuwa pamoja na nani? Na Musa. Tunaelewana watu wa Mungu? Kwa hiyo Joshua alikuwa anatembea na Musa kwa sababu alikuwa ni mrithi wa ile nafasi. Sasa Musa ametoka kule juu, amerudi, amefika pale na watu wametengeneza ndama, kasirika sana, katupa mbao zikapasuka, mbao zimepasuka, amri 10 zimesambaratika. Ana uchungu mzito kwa ajili ya kusudi la Mungu aliye hai. Na Biblia inasema baada ya hapo akachukua ile ndama akamsagasaga, akachukua ule unga akachanganya kwenye maji, akaonyesha wale watu, akaita watu walio upande wake, kabila moja Lawi likaenda upande wake, akawapa upanga kila mmoja amwelekee mwenzake ambao wamegoma kuja upande wake. Wakaua watu zaidi, watu wengi sana wakafa kwa upanga. Lakini baada ya tukio hilo, kesho yake Musa akaamua kuingia kwenye hema na kumlilia Bwana. Sasa mahali Musa aliingia kwenye hema kumlilia Bwana, ndio hizo story ambazo tumeanza kufanya nini? Kusoma. Musa ameingia kwenye hema, anamwomba Mungu, anajaribu kujieleza, anaomba neema ya Mungu, utukufu wake. Anajua Mungu tumekosana naye, anajua Mungu ametukasirikia, anajua Mungu ametuchukia kwa ajili ya mabaya. Akaingia kwenye hema ya kukutania na Mungu, anajaribu kujieleza na kuleta pointi mbele za Mungu. Anamwambia Mungu, naomba kama huwezi kwenda pamoja na sisi usitutoe mahali hapa. Ninaomba Mungu tuone wema wako, ninaomba tuone utukufu wako. Ninaomba kwa sababu watu wa duniani wanafahamu kwamba wewe ni Mungu wetu, lakini sisi tukifanana na wao, kama sisi tukikosa utukufu wako tutakuwa sawa na wao. Lakini Mungu, tunahitaji utukufu wako ambao utukufu wako utatutenganisha sisi kufanana na wao. Tunaenda pamoja, mtu wa Mungu. Point anayoomba Musa hapo kimwelewa, anataka utukufu wa Mungu utakaomtofautisha Mungu na mataifa, utakaotofautisha taifa la Mungu na taifa la ulimwengu, utakaotofautisha kanisa la Mungu na watu ambao sio wa Mungu. Kwa amekaa akimlilia Mungu na kuomba Mungu amwonyeshe, aachilie utukufu wake.
Aachilie neema yake juu ya taifa hata kama taifa limefanya nini? Dhambi. Watu wa Mungu, ninaweza nikakuonyesha kitu ambacho inawezekana hujawahi kukifikiri kwenye kichwa chako. Kuna majira ambayo inaweza kuwa umekoseana na Mungu. Mimi nataka nikusaidie siku ya leo. Kama unajua umekoseana na Mungu, isiwe mwisho kwenda kwa Mungu. Kwa sababu kilichomfanya Musa akamtafuta Mungu kwa zaidi, nitakuonyesha ile sura 34, ni kwa ajili ya dhambi ya watu wake. Dhambi ya watu wake iliongeza kiwango cha maombi ya Musa kumtafuta Mungu. Kama watu wake asingefanya dhambi, kiwango cha Musa cha kumhitaji Mungu kisingelikuwa kama kile kiwango alichomtafuta Mungu baada ya watu wake kufanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kunapojua kuna mahali umekwama, kukwama kwako iwe ni nafasi ya kumtafuta Mungu zaidi ya jana ulivyomtafuta, wala isiwe sababu ya wewe kurudi nyuma. Musa anajieleza kwa Mungu ya kwamba Bwana, kama ukituondolea utukufu wako, wingu lako lilikuwa likitufunika usiku na mchana, ulikuwa ukituongoza kwa nguzo ya moto na nguzo ya wingu. Kama utukufu wako usipoenda pamoja nasi, Bwana Yesu, usitutoe mahali hapa. Anamwomba Mungu, naomba usitutoe hapa, kwa sababu naomba wema wako, naomba fadhili zako, naomba utukufu wako tembee pamoja nasi. Ni kweli tumefanya dhambi, ni kweli Mungu hatukuheshimu, lakini kwa ajili ya mataifa tunaomba utukufu wako uende pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo moja ambalo ni hilo tu linaweza kututofautisha sisi na watu wengine. Tunakula kama wao, tunatembea kama wao, tunavaa kama wao, ila utukufu wa Mungu ukiwa juu yetu, neema ya Mungu ikiwa juu yetu, ndipo sisi tutakuwa tofauti na wao peke yao. Unanielewa mtu wa Mungu? Ni kitu kimoja ninatamani tuombe, kwa sababu the way kama tukikosa hicho, sisi ni kama watu wengine, na kama tukiwa nacho hicho, sisi sio sawa na watu wengine. Na ndio maana Musa anamlilia Mungu kuomba, anajua wameachwa, wamefanya makosa. Anasema ninakusihi usituache hapa, kumbuka rehema zako pamoja na makosa yaliyofanyika, lakini naomba utukufu wako uwe juu yetu. Endelea kusoma mtu wa Mungu.
19 nasema, akasema, nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako, nami nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, nitamrehemu yeye nitakayemrehemu. Kisha akasema, huwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu hataniona akaishi. Bwana akasema, tazama, hapa pana mahali karibu nami, nawe utasimama juu ya mwamba. Kisha itakuwa wakati unapopita utukufu wangu, nitakutia katika ufa wa ule mwamba na kukufunika kwa mkono wangu hata nitakapokuwa nimekwisha kupita. Nami nitaondoa mkono wangu, nawe utaniona nyuma yangu, bali uso wangu hautaonekana.
Nitakufunika uso wako, maana ni kama mtu atatokea nyuma, si ndio? Alafu nikisha kukupita utaniona nyuma. Kwa vitu alivyobahatika Musa ni kuona utukufu wa Mungu na kumuona Mungu wapi? Nyuma. Utaona utukufu wangu. Na inaonekana eneo alikuwa ya hema kulikuwa na nini? Na mwamba. Kwa utaona utukufu wangu ukiwa upo. Kwa sababu Mungu ameruhusu fadhila zake na wema wake uende juu ya nani? Ya Musa. Kwa nini Mungu anaomba utukufu wa Mungu umtofautishe yeye na dunia, umtofautishe na walimwengu? Na baada, kwa nini Mungu Musa aliingia kwa uchungu kuomba? Kwa sababu alitamani apate kibali kwa Mungu, kwa sababu kuna kosa. Unajua kama mtu amekukosea, unatamani uone moyo wako ukiwa umekufurahia. Unatamani uone moyo wako ukiwa unaashiria kukusamehe. Unatamani moyo wako ukiwa unaonyesha kuachilia lile kosa. Tunaelewana? Na unajua nimejiuliza maswali mengi sana tu unaweza kujiuliza. Wakati alipokuwa akimuuliza Haruni, kwa nini watu hao umewafanyia hivyo? Na Haruni ni mkubwa kuliko Musa. Haruni akamwambia Musa, naomba unisamehe bwana wangu. Neno bwana wangu lina tafsiri Musa ni mkuu kuliko Haruni. Bwana Yesu asifiwe. Haruni anamwambia Musa, naomba bwana wangu unisamehe kwa sababu watu hawa unawajua, Walikuwa wamenizidi wakitaka kuniua, kwa hiyo nikamwambia leteni pete na nini, nikatengeneza hiyo ndama. Neno lililonishangaza ni Haruni aliye mkubwa anamwambia mdogo wake, tena wamezaliwa tumbo moja, sio mdogo wake tu kwamba labda mama tofauti, tumbo moja baba mmoja, anamwambia naomba na wangu unisamehe, watu hawa wangeniua. Kwa unaweza ukagundua nafasi ya Musa juu ya taifa la Israeli, na ya kwamba the way Musa hayupo, Haruni hawezi kuongoza watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kitu ambacho nitamani tuone leo, utukufu wa Mungu dhidi ya watoto wa Mungu. Msaada uliopo katika utukufu wa Mungu dhidi ya watoto wa nani? Wa Mungu. Kwa sababu utukufu wa Mungu ukiwa juu yetu utatutenganisha sisi na dunia, na kila anayetutazama hataona sisi, ataona utukufu wa Mungu. Yaani akimtazama huyu hawezi kuona huyu, ataona nini? Utukufu wa Mungu. Akiona utukufu wa Mungu juu ya huyu atamwona nani? Mungu. Tunahitaji utukufu wa Mungu juu yetu. Ukiwa juu yetu ni rahisi kusukuma uende na juu ya watu wengine. Umenielewa? Kama huna wewe utukufu wa Mungu, Mungu hajakufunika kwa utukufu wake, usitarajie jirani yako atakutamani kwenye wokovu wako, kwa sababu bado haoni. Biblia inasema hivi, Petro na Yohana, si ndio? Walipofika kwenye ule mlango wakamwambia yule kijana, sisi cha kukupa hatuna, ila tulicho nacho ndicho tufanye nini? Tukupacho. Walikuwa nacho. Unanisikia? Kile walichompa hakikuwa nje yao, walikuwa nacho. Unanielewa? Walikuwa nacho. Nikija kwako kukopa 10,000, kama unayo, kwa sababu nini? Unayo. Kuna vitu hatuwezi kufanya kwa sababu hatunavyo. Siku tukiwa navyo tutafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu nataka tukaombe leo ni utukufu wa Mungu uje juu yetu. Lakini kwenye ile 34, fungua mlango wa 34 hapo mbele kidogo, 34:29.
Maneno ya Mungu yanasema, hata ikawa Musa aliposhuka katika mlima Sinai na zile mbao mbili za ushuhuda zilizokuwa mkononi mwa Musa, hapo aliposhuka katika mlima, Musa hakujua ya kuwa ngozi ya uso wake iling'aa kwa sababu amesema naye. Basi Haruni na wana wote wa Israeli walipomwona Musa, tazama ngozi ya uso wake iling'aa, nao wakaogopa kumkaribia. Musa akawaita Haruni na wakuu wote wa kusanyiko wakarudi kwake. Musa akasema nao. Baadaye wana wa Israeli wote wakakaribia, akawahusia maneno yote ambayo Bwana amemwambia katika mlima Sinai. Na Musa alipokuwa amekwisha kusema nao, akatia utaji juu ya uso wake. Lakini desturi ya Musa ilikuwa alipoingia mbele za Bwana kusema naye, kuuvua huo utaji mpaka atoke. Akatoka akawaambia wana wa Israeli maneno yote aliyoambiwa. Wana wa Israeli wakauona uso wa Musa, ya kuwa ngozi ya uso wake Musa iling'aa, naye Musa akautia utaji juu ya uso wake tena, hata alipoingia kusema naye. Amen.
Baada ya Musa kukaa kwenye ile hema na kumwomba Mungu utukufu wake na Mungu kupitisha utukufu wake, naweza nikasema ulikuwa ni utukufu wa daraja fulani. Tunaenda pamoja? Naweza nikasema ulikuwa ni utukufu wa daraja fulani. Si unajua kuna utukufu hata utukufu. Kwa kulikuwa ni utukufu wa daraja fulani. Kama Mungu hutupeleka utukufu hata utukufu, nataka tukaombe. Sasa ninachotaka kuonyesha ni kwamba baada ya kupitishwa ule utukufu wa Mungu kwenye hema, Mungu akaongea na Musa akamwambia, chukua, tengeneza mbao mbili, kesho pandisha wewe mlimani. Uje mlimani na hizo mbao mbili. Hii ni awamu ya pili. Uje wewe mlimani na mbao mbili, alafu ili nipaze kuziandika. Maandiko yanasema Musa asubuhi akapanda mlimani na zile mbao ngapi? Mbili. Akakaa kule mlimani tena yapata siku 40. Biblia inasema na masiku kadhaa, yani hajulikani. Siku ngapi? 40. Alipokuwa amekaa siku 40 na zile mbao mbili akizungumza na Mungu, hakurudi kama alivyokuwa ameenda. Kwa sababu wakati anaenda walikuwa wanaweza kumtazama, aliporudi walishindwa kumtazama.
Wakati anaenda waliweza kumkaribia, aliporudi hakuna aliyeweza kumkaribia. Kuna namna ambavyo tunahitaji kwenda mbele za Mungu ili wale ambao tuliwaacha nyumbani, the way itakaporudi nyumbani wasituone ni sisi ambao tulikuja ibadani, ni mtu mwingine ambaye alikuja ibadani. Kuna changamoto tunazipitia, lakini the way tumefika mbele za Bwana aliye hai, tusirudi kama tulivyokuwa tumekuja kumwabudu Mungu hapa. Kila mmoja amerudi amekuwa mpya, kila mmoja arudi amefunikwa na uwepo na utukufu wa Mungu aliye hai. Biblia inasema Musa alipoenda mbele za Bwana amekaa siku kadhaa. Wakati anarudi, Haruni na ndugu zake, viongozi wenzake, walishindwa kumtazama Musa usoni. Kwa nini? Ngozi ya kipaji chake cha uso ilikuwa inang'aa kiasi kwamba hawezi kustahimili kumtazama, wakakimbia uso wake. Huyu ni mtu, huyu sio Mungu, ni mwanadamu. Huyu sio malaika, ni mwanadamu aliye chini ya jua, aliyewahi fanya kosa la kuua, lakini rehema za Mungu zimekuwa juu yake mara saba. Huyu ni mtu aliyeenda kwa ajili ya kosa la watu kuomba toba. Huyu ndiye mtu aliyebeba. Sikiliza, alipandisha mlimani wakiwa hawana kosa, hakurudi na utukufu kama aliyorudi nao alipoenda kuomba kwa ajili ya kosa. Unahitaji kuelewa vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati anaenda kuchukua mbao za kwanza, Biblia inasema aliporudi waliogopa kumtazama, lakini alipoenda kwa toba mara ya pili, aliporudi hawakuweza kumtazama. Sikiliza, kuna namna ambavyo kosa lako, udhaifu wako ukufanye kunyenyekea mbele za Mungu kiasi kwamba utakaporudi nyumbani wasione ni wewe. Beba udhaifu wako, ubadilishane na Mungu utukufu wake. Peleka udhaifu wake, Mungu akupe utukufu wake. Peleka tatizo lake, Mungu badilishane naye utukufu wake. Nenda msalabani kwa Yesu aliye hai, mwambie Bwana Yesu, nimebeba udhaifu wangu, nimebeba udhaifu wa watu wangu, ninaomba uchukue udhaifu wangu, nipe ukamilifu wako. The way utakapopeleka mbele za Yesu udhaifu wako, atakupa ukamilifu wake. Na huo ukamilifu, watu wakikutazama hawataweza kukukaribia. Kwa nini? Utisho wa Mungu utakuwa juu yako. Na ndio maana kuna majira watu wanasema yule Bwana ni kazi kumkaribia. Sio kwamba kuna jambo lote, upako umemfunika, utisho wa Bwana umekuwa juu yake. Hujaona hata waganga watu wanashindwa kuwakaribia, wanatisha. Sio mganga anatisha ya kwamba na vibuyu, anatisha utisho wa kipepo. Omba neema ya utisho wa Bwana uwe juu yetu. Tupeleke udhaifu wetu kwa Bwana ili Bwana tupe ukamilifu wake. Tupeleke udhaifu wetu kwa Bwana ili Bwana tufunike kwa utukufu wake. Tupeleke mapungufu yetu kwa Bwana ili Bwana achilie makamilifu yake ndani yetu. Watu wakitutazama waseme, ah, sio huyu, mbona alikuwa dhaifu jana alafu leo ana upako kiasi hiki. Sio yeye. Lakini watu wakijua si kumbe ni yeye yule, ni sisi yule yule wa jana, lakini tumebadilishana na Mungu tulipopanda katika ule mlima wa Sinai. Tuko mahali hapa kama ambavyo Musa alipandishwa kwenye mlima Sinai. Usikubali kurudi leo kama ulivyokuwa umekuja. Nenda mbele za Bwana ali hai. Musa akawa amekaribia kwenye mlima wa Sinai, anarudi utukufu wa Mungu umetanda juu yake. Analazimika kufunika kitambaa apunguze utisho, maana hakuna mtu anaweza kumsikiliza tena, hakuna mtu anaweza kumkaribia tena, hakuna mtu anaweza kuongea naye tena. Nini? Nguvu za Mungu amebadilishana. Alienda na udhaifu wa watu, amerudi na utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anaenda alikuwa na mzigo wa huzuni kwa ajili ya dhambi ya watu, maana ndio kilichofanya vunje mbao. Alienda na udhaifu, amerudi na utukufu wa Bwana. Amerudi na utukufu, hata utukufu kiasi kwamba kipaji chake cha uso kimebadilika. Watu wakimtazama wanaona hatazamiki, watu wakimwangalia haangaliki. Ni Mungu tunayemwabudu hata sisi. Inawezekana kubadilishana na madhaifu yetu tukachukua ukamilifu wake, kubadilishana na mapungufu yetu tukachukua ukamilifu wake. Unajua, ndio maana Yesu aliangikwa msalabani, si kama mnanielewa. Biblia inasema alichukua dhambi yetu, sio alichukua ili sisi tubaki, alichukua ili atupe ukamilifu wake. Yaani sisi tulimpa dhambi ili ukamilifu wake uwe wetu sisi. Mwambie Bwana, sirudi kama nilivyokuja. Mwambie sirudi kama nilivyokuja. Nisikilize, the way utaamua kuomba ndivyo Mungu atafanya. Mwambie Mungu, kama Musa kurudi alivyokuwa, na mimi siwezi kurudi kama nilivyokuwa. Kwa sababu kama Yesu alikufa, aliyekuwa mkamilifu alichukua udhaifu ili sisi tuwe wakamilifu. Tunahitaji, na ndio maana alipofufuka alikuwa na utukufu mpaka yule mama akamwambia usinikaribie, bado sijapanda kwenda kwa nani? Kwa Baba.
Tubadilishane leo. Mimi najua nina udhaifu wangu, mwambie Bwana Mungu, sijafika kwenye viwango vya utumishi kwa sababu ya udhaifu wangu, lakini leo nimekuja mbele zako nilete udhaifu wangu ili Bwana unipe ukamilifu wako. Nimebeba udhaifu wa miguu yangu, udhaifu wa macho yangu, udhaifu wa masikio yangu, udhaifu wa akili yangu, udhaifu wa magonjwa, ili nipate ukamilifu wako kwenye kila eneo. Kwa tukienda kwa Bwana tutapata ukamilifu wetu. Tunaweza tukaishi duniani na tukafa na tusijue tulikuja kufanya nini duniani. Si kama unanielewa. Wakati Mungu ananipitisha hapa nikaanza kuwaza, kama Musa angelikufa Midiani, nani angelijua kama Musa ndiyo mkombozi wa taifa la Israeli? Kuna namna tumekaa hapa na mtu ambaye ni mkubwa, ila kwa sababu haujajua hatima yako unaweza ukafa na hatima yako iko ndani yako. Mwambie Bwana, nimekuja mbele zako, naomba chukua udhaifu wangu, naomba ukamilifu wako. Chukua mapungufu yangu, naomba ukamilifu wako. Chukua kila kitu kilichonifanya nikwame hapa. Kuna vitu ambavyo inawezekana mimi vya kibinadamu vilifanya nikwame nikawa hivi. Bwana Yesu, chukua chochote ambacho kimesababisha nikwame, iwe ugonjwa, iwe udhaifu wowote, iwe kuto kujitambua. Bwana Yesu aondoe udhaifu wetu ili sisi tunaporudi turudi na ukamilifu, na watu wakituona wamwone Mungu ali hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama mtu wa Mungu. Kama tukibaki hivi itajulikanaje tumepata kibali kwa Mungu? Kama tukibaki na madhaifu yetu itajulikanaje kama tumepata neema mbele zako? Anamwambia Mungu, naomba utukufu wako ili ijulikane kwamba mimi nimepata neema mbele zako. Kumbuka, kama ukibaki ulivyo itajulikaneje kama wewe umepata neema mbele za Mungu? Kama nikibaki kwa kiwango hichi itajulikaneje kama mimi nimepata neema mbele za Mungu? Kwa kuna namna Mungu tunahitaji kumdai atusaidie ili watu ulimwengu. Musa anamwambia watu ili tusiwe sawa na ulimwengu, maana the way Mungu tukiwa hivi tukiwa sawa na ulimwengu, itajulikaneje kama sisi tumepata neema na kibali mbele zako? Kama tukibaki kwenye ule ule udhaifu, kama tukibaki kwenye ile ile hali, kama tukibaki kwenye zile zile changamoto, itajulikaneje tumepata neema na kibali mbele zake? Tunaomba Mungu atufanyie utukufu hata utukufu. Mungu atutoe kwenye shida, atupeleke kwenye hatima yake. Mungu atutoe kwenye ule mkwamo ambao tumekwama, atupeleke mahali ambapo watu wakitutazama wanajua hakika hawa wamepata neema na kibali mbele za Bwana. Kwa sababu kama Mungu akinyamaza itajulikaneje? Mwambie Mungu, itajulikaneje kama ukinyamaza? Ni kweli Mungu nimeokoka, lakini kama ukinyamaza kunisaidia katika hili utajulikaneje? Nisikilize mtu wa Mungu, usifurahie viwango ambavyo wengi wanahubiri. Wewe kataa, toka kwenye hicho kiwango unachohubiri. Maana Mungu ulikikaa kwenye viwango ambavyo wengi wanahubiri kwa viwango hivi, itajulikaneje kama nimepata neema na kibali mbele zako? The way Mungu nijulikane kwamba mimi nimepata neema, nitofautishe na wengine, tutofautishe na wengine. Na ndio maana Bwana aliweka kipaji chake cha uso kiasi kwamba hakuna mtu anaweza kastahimili kumwangalia. Amepata neema ili julikane kwamba yeye ni wa tofauti na wengine. Akapata utiifu ambao wengine hawakuweza kuupata. Kuna namna ambavyo tunahitaji neema ambayo tunahitaji mafuta ambayo wengine hawajayapata, ili julikane tu kwenye ulimwengu kwamba sisi tumepata neema mbele za Bwana. Kwa sababu kama tukitembea kwenye mafuta ya mwaka jana, kama tukitembea kwenye mafuta ya mwaka juzi, kama tukitembea kwenye upako wa jana na juzi, itajulikaneje? Na wengine wanatembea kwenye viwango hivyo hivyo, na wengine wanahubiri kwenye viwango hivyo hivyo, itajulikaneje? Sasa Bwana nijulikane kwamba nimepata neema. Ni kweli aliporudi kutoka kwenye mlima Sinai, kila aliyemtazama alijua hakika Bwana amemtofautisha na wengine. Kuna neema imekuja juu yake. Kuna neema na ije juu yako siku ya leo. Kuna neema na ije juu yangu siku ya leo, ili nitofautishe mimi na wahubiri wengine, ili kutofautishe wewe na nafasi yako Mungu aliyokupa. Ijulikane ya kwamba wewe ni mama bora, maana umeokoka kwa jina. Utukufu wake uwe juu yetu, utukufu wake uwe juu yetu, utukufu wake uwe juu yetu. Nimesema kuna upako na kuna nguvu ya msaada kwa Mungu ali hai. Nilikwambia kuna upako wa kutusaidia siku ya leo ili Bwana nipeleke. Sikiliza, sio kwamba Musa hakuwa na upako, no. Ndio maana Mungu alimuita akampa mafuta kuwatoa Misri, Lakini kuna kiwango alikuwa hajafika. Ndio maana anasema nataka nione utukufu wako. Kuna kiwango na kitamani moyoni mwake, akitazama anaona hajafika. Kuna neema unaitaka Mungu akupe, kuna kiwango nataka Mungu akupe, kuna nguvu nataka Mungu akupe. Mwambie Bwana, naomba unionyeshe utukufu wako ili ijulikane mimi nimepata neema na kibali mbele zako. Nikiomba yanatokea, nikiimba yanatokea, nikihubiri yanatokea. Tunaomba utukufu wako, tunaomba utukufu wako. Ah. Funika macho mtu wa Mungu. Ah. Yes. Unajua kuna utukufu wa Mungu upo kwa ajili yetu leo, ili Mungu atutofautishe na watu wengine. Kuna utukufu wa Mungu upo kwa ajili yetu leo, ili Mungu atutofautishe na watu wengine. Saa hii tutakuwa tayari kupokea nguvu za Mungu kwa ajili ya utukufu wake. Na ndio saa hiyo Mungu ataachilia utukufu wake juu yako. Na utaona nguvu za Mungu zikipita juu yako kwa namna ambavyo hukutarajia kama unapitishwa na nguvu za Mungu. Lakini lengo la Mungu ni kutufikisha kwenye viwango fulani anataka. Oh, Bwana Yesu, tunampa madhaifu yetu. Kumbuka slogan, tunampa madhaifu yetu ili yeye atupe ukamilifu wake. Tukienda hata wale ambao tulitoka wajue utukufu wa Bwana uko juu yetu. Utukufu wako uko juu yetu. Baba, tumesogea mbele zako. Nena mbele za Mungu ali hai. Robo shandarabataya, omba utukufu wake. Rimo sakandarabakuria masika. Rika shaka remo sakandarabataya. Baba, naomba nipate neema mbele zako. Naomba nipate neema mbele zako Baba. Naomba nipate neema mbele zako. Ni kweli Bwana umetembea na Musa miaka mingi, lakini bado hajaona utukufu wako. Umetembea naye kwa muda mrefu, lakini bado hajaona utukufu wako. Umetembea naye kwenye mabonde na milima, lakini bado hajaona utukufu wako. Leo ai, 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 ai. Leo Bwana, leo Bwana, leo Bwana, leo Bwana, leo Bwana, utukufu wako, utukufu wako, utukufu wako, utukufu wako, utukufu wako kwa jina la Yesu.